Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili limejengwa kwa kuzingatia viwango. Kwa hiyo vifaa vyote ambavyo vimetumika katika ujenzi vimefanyiwa vipimo, ikiwa ni pamoja na udongo kuhakikisha kwamba unaweza ukahimili jengo hili. Lakini mambo ya msingi ambayo yaliangaliwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo zitakuwa ni sahihi. Kwa ujumla wake katika hizi sakafu zote sita kuna vitanda 261 ambayo ni kwa ajili ya kina mama pamoja na watoto. Na kwenye sakafu ya 4 na ya 5 ni sakafu ambazo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Sakafu ya 4 ni sakafu ambayo ni ya watoto wadogo wa mwaka mmoja na kuendelea, lakini pia kuna eneo kwa ajili ya uangalizi maalum. Na sakafu ya 6 ni kwa ajili ya watoto njiti, ambapo pia kuna eneo kwa ajili ya uangalifu maalum kwa ajili ya watoto hao.
Tuna leba wodi mbili kubwa za kisasa, lakini pia tuna vyumba vya private ambavyo tumevitenga 10 kwa ajili ya wamama wanaotaka kujifungua kwa usiri na wanaohitaji kuingia na waume zao pamoja na ndugu zao. Kwa hiyo mama akija tunampatia chumba, anaingia na mume wake na anaweza kujifungua mume wake akiwepo. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna vyumba vya upasuaji. Tuna vyumba vya upasuaji viwili vikubwa. Kwa hiyo wamama wajawazito hawana habari ya kusubiri tena kupata huduma. Kwa hiyo jengo hili limeboresha huduma, wamama wanaweza kujifungua kwa wakati, wanaweza kufanyiwa upasuaji kwa wakati. Tukiangalia kwenye picha inayofuata, hili ni jengo la OPD ambalo lilijengwa mwaka 1964. Hiyo hospitali yetu ilianza mwaka 1964 kama kliniki ya wagonjwa wa nje hapa Mwanza. Kwa hiyo hii hapa ilikuwa ni jengo la wagonjwa wa nje. Lakini kwa sababu tumepata jengo hili kubwa, tumeweza kufunga jengo hili na tumeweza kutoa watu wote kwenye hili jengo. Tumeweza kuhamisha kwenye jengo la mama na mtoto floor ya chini OPD emergency, ili kuweza kupisha ujenzi wa jengo lingine kubwa la kisasa ambalo litakuwa lina OPD, emergency na ICU.
Kidogo. Ya, sogeza mbele kidogo, tena kule, sogeza mbele. Mheshimiwa Mbunge. Yuko kitongoji chama cha Mapinduzi.
Habari zenu mama, ndo mkuu wa idara, anaitwa Dr. Kaiser, specialist wa kina mama. Habari zenu mama.
Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana, umetuletea watoto wazuri wa Tanzania wapya. Tunamshukuru Mungu, lakini nataka niwaahidi pia kwa niaba ya serikali, tutaendelea kufanya kila linalowezekana kuhakikisha akina mama mnapata sehemu nzuri za kutuleta duniani. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kazi hiyo njema mnayolifanyia taifa. Huyu baba alikuwepo? Alikuwepo eh? Ah, kumbe wanaume tunabadilika. Safi sana. Na wanaume wenzangu tubadilike. Badilike kwa kuwasindikiza mama zetu hao kuja kutuletea viumbe vizuri namna hii. Asante sana. Asante.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.